Ushauri huo umetolewa na katibu wa kamati maalumu idara ya itikadi na uenezi CCM Bi Waride Bakari Jabu, ambaye pia aligombea uwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki na kushindwa katika hatua ya kura ya maoni. Amesema ni lazima wanawake waungane pamoja katika harakati za kuwania uongozi.
Tusiangalie itikadi zetu au vyama vyetu na nini. Mimi kwa hili, kwa alipo mwanamke na hasa katika ngazi hizi za kutunga sheria, wanawake tuwe kitu kimoja. Lakini na wanawake nawaomba sana wajitokeze kwa wingi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Bi Waride amesema mfumo dume uliokuwemo ndani ya vyama vya siasa utaweza kuondoka iwapo wanawake watashikamana katika masuala ya uchaguzi.
Wanawake ndio wanaokisimamisha chama, sio chama chetu tu, vyama vyote, na ndio tunakuwa wengi kwenye shughuli zote. Mimi nawaomba tena wanawake wasikate tamaa wala wasisikilize hizo propaganda, wajitokeze kwa wingi wakapige kura ya ndio, hasa kwa wagombea wanawake.
Mgombea wa uwakilishi jimbo la Chukwani Bibi Mwanaasha Khamis Juma amewashauri wanawake na wanaume katika jimbo hilo kuelekeza kura zao kwa wagombea wanawake, kwani wanawake ni waaminifu na wenye uwezo mkubwa.
Mungu akijalia, baada ya kutangazwa ni mshindi wa jimbo la Chukwani, wananchi wa jimbo la Chukwani wategemee mambo mengi tu mazuri kupitia kwangu, na mambo yenyewe zile changamoto zote zinazokabili jimbo, masuala ya elimu, afya, maji na mengi mengineyo ambayo yamekabili changamoto ambazo zimekabili katika jimbo.
Nikiripoti mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.